Naomba nichukue fursa hii kwa kuwashukuru sana wana ACT wote, Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa namna walivyoguswa na kitendo kile, wakaniombea dua na wakasali sana, na nashukuru leo niko huru, niko hapa nazungumza na nyinyi hivi leo. Kwa hivyo asanteni sana kwa sala zenu na kuguswa kwenu na dua zenu. La pili, ameniambia kwamba baada wewe ulikuwa ni waziri mstaafu. Kweli nilikuwa waziri wa biashara na masoko katika serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyopita ya mwaka 2010 mpaka mwaka 2015, na nilifanya kazi nzuri kabisa katika serikali ile. Nilitoa mchango wangu wote na nilikuwa very loyal kwa Rais Dr. Shein aliyekuwa katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa muda yote wa miaka 5. Anauliza, je, vipi sasa hivi unaingia katika serikali hii baada ya kupata mtikiso wote huu, utashirikiana vipi na watu ambao wamekutesa na kudhalilisha ukaweza kuleta tija, au una msamaha gani kwa hayo ambao umefanyiwa? Nasema kwamba kwanza sijajua kwamba nitakuwa nashiriki katika serikali ya Umoja wa Kitaifa inayokuja kwa sababu sijateuliwa kuchukua nafasi yoyote ile. Lakini nataka nihakikishie kwanza Bwana John pamoja na Watanzania wote na Wazanzibari wote kwamba mimi ni mwanasiasa, na nilipoingia katika siasa nilijua kwamba katika siasa kuna mitihani mingi sana. Katika siasa utateswa, katika siasa utafungwa, katika siasa utapigwa, katika siasa unaweza ukauliwa. Yote niliyajua na nimeingia katika siasa kujua kwamba naweza nikakabiliana na yote ile itakayojitokeza. Kwa hivyo yote haya yaliyofika ni mawimbi na majabali ya safari ya siasa. Na kwa bwana, sina kinyongo kabisa kabisa, wala si mtu wa kulipiza visasi, ni mtu wa kujenga taifa. Naamini kwamba wote wanaotenda haya hawaelewi wanachokitenda. Mimi hawa wanafanyia hayo na wapigania wao zaidi maslahi yao. Kwa hivyo kwa bahati mbaya siwezi kumhukumu mtu ambaye kwamba hajui anachokitenda. Naamini kwamba iko siku atanielewa kwamba nilikuwa ninafanya yote haya kwa maslahi yao hao waliofanya hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba simo katika serikali ya kitaifa iliyo itakayoundwa mpaka sasa hivi, lakini hata nikiwa ndani ya serikali ya kitaifa, nikiwa nje ya serikali ya kitaifa, nitashiriki kamilifu katika kujenga serikali mpya ambayo kwamba kwa maslahi ya kutengeneza, sisi tunaingia katika serikali hii ya kitaifa kwenda kutengeneza, kushirikiana na serikali hii katika kutengeneza. Na wala siwezi kuwalaumu serikali hii kwa sababu walionitendea haya yote ni serikali ya Dr. Shein iliyopita, sio serikali hii ya Dr. Hussein. Kwa hivyo siwezi kutupia watu matatizo ambayo kwamba sio yao, lakini nasema kwamba tutashirikiana kwa ajili ya kutatua matatizo haya. Mimi nikiendekeza chuki zangu, nikiendekeza hasira zangu, haya hayatamalizika. Leo ninafanywa mimi na kesho utafanywa wewe John. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba haya yanamalizika, na haya hayawezi kumalizika kwa kukaa nje. Lazima tuingie ndani katika serikali ya taifa, tushirikiane na wenzetu kuondosha madhila kama haya yasifike mwingine yote, na mimi iwe ndio.